Wanawekea virangi rangi tofauti tofauti.
Rangi tofauti tofauti.
Unapishana nao anazunguka, lakini yule mtu nakuta anajulikana mtaa mzima.
Kabisa.
Yani ni kupigiwa tu simu, bwana, hebu pitia hapa leo uniweze kuniondoa zile rangi ulizoweka au hizo kucha ulizoweka uniweke ingine. Na ndio maana amejipatia kipato chake, lakini pia na heshima tunarudi kule kule.
Naam.
Ndio anatengeneza urembo kwa wadada. Kwa nini heshima asijichukulie? Lakini kipato chake kutengeneza urembo, moja ya vitu ambavyo ni ghali sana ni kwa wadada, ni miongoni mwa urembo kama kucha, kama nywele.
Naam. Nywele, naam.
Sasa unapozungumzia namna ambavyo kipato chake anakiingiza, huyu ni dhahiri shahiri kwamba kipato chake ni kikubwa kuliko hata wewe ambaye ni mwanachuo na unaweza unajiona kwamba elimu yako labda ndio ambayo inaweza ikakutoa hapo ulipo kukupeleka sehemu nyingine ya kiuchumi au ngazi nyingine ya kiuchumi.
Kabisa. Mm. Mm. Mm.
Kumbe kuna shughuli ndogo ndogo kama hizi.
Mm.
Jana nilikuwa naambia vijana fulani hivi kwamba kuwa na chuo kikuu au kuwa mwanafunzi wa elimu ya juu haimaanishi kwamba ushindwe kufanya hata vishughuli shughuli vya kuuza pipi, babrishi, nini karanga.
Mhm. Mhm. Kabisa.
Wewe mtoto wa kike ushindwe kuuza hata vinguo nguo fulani fulani hivi ambavyo vinaweza vikakuingizia kipato.
Kabisa.
Hiyo inakujenga hata unapomaliza unaweza kujikwamua kiuchumi.
Kabisa Hamza. Kabisa.
Tunapozungumzia kwa kujiajiri, watu wengi wanaamini kwamba kwenda kuuza mboga na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kujiajiri unaanza mwenyewe ukiwa upo masomoni.
Kabisa. Na ikumbukwe na kukumbuka tu kwenye nukuu ya waziri mkuu ambaye sasa hivi yupo madarakani, Daktari Mwigulu Nchemba, akisema baada ya kumaliza chuo yeye aliingia kubeba zege.
Mwigulu Nchemba.
Na hiyo ni moyo mwingine wa kusema kwamba lazima atafute shekeli kwa namna moja ama nyingine.
Ni moyo mwingine huo ama nyingine
Shekeli haihitaji kuwa na aibu, haikuhitaji upate uwe na aibu, inakuhitaji ufanye lolote kile ambacho kinawezekana wakati huo uweze ambao kinaweza kikasababisha kipato na ukapata chakula na kadhalika na mambo mengine akapata kwenda.
kabisa. Kikakuingizia kipato chako.
Kwa hiyo ni nafikiri mambo ya aibu tunahitaji kuweka pembeni kabisa kabisa.
Ya aibu tu ndio tunahitaji kuweka pembeni. Hicho ndio kitu kikubwa, kwa sababu vijana wengi wanaamini kwamba ukimaliza chuo kikuu elimu yako kubwa ile umeipata, basi haustahili kuonekana kwenye shughuli zile ambazo ni za level ya chini, yaani, shughuli ambazo sio za kisomi sana.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Kupaka kucha rangi, kuweka kucha za bandia, hizi ni shughuli tu inahitaji tu uelewa na ule ni sanaa tu ya kawaida, haihitaji elimu yako sana.
Naam. Na ni sanaa tu. Naam.
Sasa tusijikute kule kwa kujiona kwamba shughuli ndogo ndogo kama hizi hatupaswi kufanya watu ambao tuna elimu kubwa.
Kabisa kabisa.